Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maandiko inatafsiri maandiko.
Scriptures translate scriptures.
Na kitabu cha Mwanzo
The book of Genesis,
kinaanza na uumbaji,
it starts with creation.
lakini ukiangalia kitabu cha mwisho katika Agano la Kale,
And if you look at the end book of the Old Testament,
na ndiye kitabu cha Malaki,
that's the book of Malachi.
Ya Malakai, kimemalizika na laana.
Amen. It ends with a curse.
Kuanza kitabu cha Malaki hadi kitabu cha Mathayo
From Malachi to all the way to Matthew,
kuna miaka 400 ya Mungu hakusema.
there is 40 years where God did not speak.
Kwa hiyo ilikuwa kimya kabisa.
400. It was very silent.
Na wakati tunapoingia katika kitabu cha Mathayo,
And when we enter into the book of Matthew,
na ndipo sasa Mungu anasema.
and that's when God speaks.
Amen.
Amen.
Kwa nini miaka 400?
Why 400 years? Amen.
Kuna wengi wanaeleza mambo mengi,
There's a lot of people speak of a lot,
lakini mimi ninajibu tu pekee
but I have only one answer.
ya kuwa ilikuwa mwanzo wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
That it was the beginning of the birth of our Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo
The birth of our Lord Jesus Christ,
kunaleta utata sana katika maisha ya kiroho
it brings a lot of complication in the spiritual life, even in religious.
na hasa hata dini. Utakuta dini nyingine zinasema Mungu hakuzaa,
You'll find other religion, they say God did not give birth.
na wengine wanakuwa na mambo mengi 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 sana,
And a lot, they have a lot of stuff going on.
lakini mimi najua huyu tunayezungumzia siku ya leo
But I know that the one we're talking about today,
ni kama vile Injili ya Yohana sura ya 3:16 inasema,
as the Bible says in John 3:16,
kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
that God, for God so loved the world,
hata akamtoa mwanawe wa pekee.
that he gave his begotten son.
Na huyu ninayezungumzia leo ni yule mwana pekee, na ndiye jina lake Yesu Kristo, na ni mwana wa Mungu.
And the one that I'm talking about today is the only son, and his name is Jesus Christ, and is the Son of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo
So the birth of our Lord Jesus Christ,
tutaangalia hasa katika kitabu cha Mathayo.
and we're going to look into the book of Matthew.
Katika kitabu cha Mathayo, mwandishi wa Mathayo aliandika kitabu hiki na aliandikia Wayahudi wa Kristo,
In the book of Matthew, the writer of Matthew, he wrote this book, and he wrote to the Christian, the Jews.
na shabaha kubwa ilitaka kuthibitisha au kuwaambia ya kuwa yule anayezaliwa au yule atakayezaliwa ni Masihi.
And his purpose, it was to make sure, to confirm, or to tell them that the one who's been born, or the one who will be born, his Messiah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni Masihi.
He's the Messiah.
Kwa hiyo unabii wote
So all the prophecies
uliotabiriwa toka Agano la Kale unakuja kutimilika katika Yesu Kristo.
that was prophesied since the Old Testament, he become to be accomplished in Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu kitabu cha Mathayo kinataja Agano la Kale zaidi ya 100.
And that's why the book of Matthew, that it mentions the Old Testament. It mentions the Old Testament more than 100 times.
Maana yake anapoeleza anaeleza Agano la Kale.
That when he explains, he explains the Old Testament.
Akiandikia Wayahudi ana quote Agano la Kale
And when he wrote to the Jews, he quoted from the Old Testament so they can understand and they can know
ili wapate kuelewa na wapate kujua na kuthibitisha ya kuwa asema huyu ni Masihi na anakuja kutimiza unabii.
and to confirm that this one is the Messiah and he comes to accomplish the prophet, the last prophet.
Unabii wa mwisho umefika kwa Yesu Kristo,
It ends with Jesus Christ,
na yeye ndiye Masihi, anakuja kutimiza, anakuja kutimiza unabii wote uliotabiriwa.
and he's the Messiah. He comes to accomplish. He comes to accomplish The prophecies that was prophesied.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Na ndiyo kitabu cha Waebrania kinasema, asema hapo zamani,
And that's how the book of Hebrews says that all in the old days,
Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, asema hapo zamani Mungu alisema na manabii na watu tofauti, lakini sasa hivi Mungu anasema na mwanawe Yesu Kristo.
Hebrews 1, 1 to 2, that in the old days, that God talked to prophets and other people, but now that God is talking to his son Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, kwa nini Christmas?
For that reason, Christian, why Christmas?
Ya kwanza, Mungu kile chochote aliposema lazima atimize na itimilike, na yale yote iliyotabiriwa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo.
The first thing, whatever God spoke, that he will accomplish it and it will be done. That everything that was prophesied of coming our Lord Jesus Christ, the one that I'm preaching today,
Huyu ninayehubiria leo na ndiye Yesu Kristo aliyezaliwa.
he's Jesus Christ who was born.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu.
So God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Ya pili, ile ahadi iliyotabiriwa ya kuwa Masihi atazaliwa.
The second thing, the promise, the promise that the prophet said that the Messiah will be born, that the Messiah will be born.
Masihi atazaliwa. Mungu anataka kuonyesha upendo wake kwetu sisi, upendo wake kwetu sisi, na ule upendo unathibitishwa kwa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
God wants to show his love to us. His love to us. And that love, it's been accomplished through the birth of our Lord Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sasa, siku ya leo nataka tuangalie unabii moja mbili yenye Mathayo aliyozungumza.
For that reason, today, I want, we have to look, one prophet or two, two of one prophecy that was Matthew talked about.
Tachungana na muda.
I will save time.
Ikiwa muda umefika mwisho,
If I'm over time,
basi na wewe utaenda nyumbani utasoma, na sio ngumu sana ukiwa na Biblia.
and you're going to go home and read. It's not hard if you have the Bible.
Ukiangalia maquote au mistari ya Biblia gisi nafanya kama reference,
If you look at the quote on how the Bible refers itself,
unaweza ukasoma Mathayo, baadaye unaangalia reference, unaenda Agano la Kale.
you can read Matthew and they have other verses reference. You can go and read it.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unabii wa kwanza tutasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 7 na mstari wa 14.
The first prophecy, we're going to read in the book of Isaiah 7, 14.
Utusomee.
If you can read for us.
Isaya sura ya 7
Isaiah chapter 7,
na mstari wa 14.
verse 14.
Soma Isaya 7 mstari wa 14 katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Bikira atachukua mimba,
atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Amen.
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 Unabii wa kwanza asema bikira atachukua mimba.
The first prophecy that a virgin will conceive.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huu ndio unabii wa kwanza.
That's the first prophecy.
Na hata katika kitabu cha Mathayo, Mathayo naye amesema unabii huo.
Even in the book of Matthew, Matthew also talks about that prophecy.
Asema nabii alisema katika unabii huo, asema bikira atachukua mimba.
That he said a prophet say that a virgin will conceive.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jambo hili limekuwaje?
This thing, how did it happen?
Sikia nikwambie Mkristo, sijui nielezeje, lakini nataka tu nitoe mfano.
Listen, let me tell you. I don't know how to explain, but I'm going to give an example.
Nitaomba pengine wa vijana wawili wa kiume na wa kike wasimame hapa.
I'll ask for the young, either ladies or guys, to come too.
Wakati nabii, tafadhali njoni hapa. Wakati nabii Isaya alipoandika,
You can come here. When Prophet Isaiah spoke,
na nitaomba tafadhali mtu mmoja tufungulie kitabu cha Mathayo sura ya kwanza.
and I'll ask somebody to read the book of, to open the book of Matthew.
Simama hapa mbele, simama, mna mwingine?
We want one more.
Sawa sawa. Yeah.
Amen.
Na mwingine atusomee Mathayo sura ya kwanza,
And one person to read for us Matthew 1,
baadaye nitaanza kukuambia mistari.
and then I'll tell you the verses.
Kwa hiyo wakati nabii Isaya alivyoandika unabii huu, alisema bikira atazaa mtoto, bikira atazaa mtoto.
So when the time Prophet Isaiah, when he wrote this prophecy, he say a virgin will conceive. The virgin will give birth.
Na ukisikia neno bikira, maana yake huyu binti hajakutana na mwanaume.
And when you hear a virgin, the meaning is this young lady hasn't met with any man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sasa ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, tusomee mstari wa 18.
For that reason, if you see, if you read in the book of Matthew 1, if you can read for us 18.
Sasa muujiza ndio tafadhali tusomee Mathayo 1:18.
And now,
Tunasoma.
Mathayo 1 na 18 na maandiko yanasema.
Weka hapa. Unataka nini? Microphone, oh, uko sawa. Tusomee tafadhali.
Mathayo 1 na mstari wake wa 18 na maandiko yanasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana.
Ile neno inatosha. Kabla.
Before.
Before, si ndio vile?
Amen.
Kabla.
Before.
Amen.
Amen.
Unielewe vizuri.
Listen to me well.
Isaya anasema bikira atachukua mimba, lakini Mathayo anasema, ukiangalia tu hata kwenye Biblia yako inataja Isaya pia.
Isaiah said that a virgin will conceive. But Matthew says, if you look in your book of Matthew, it also refers Isaiah.
Asema kabla.
It says before.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kabla.
Before.
Mstari wa 20 inasemaje?
And what does 20 says?
Mstari wa 20 unasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Tazama, Ndio. Mwana wa Daudi, usihofu Ndio. Kwa hiyo ya pili ni uwezo wa Roho Mtakatifu.
So the second thing is the
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
power of the Holy Spirit.
Tusomee 22.
If you can read 22.
22, maandiko yanasema, hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema.
Akisema.
23, tazama, bikira atachukua mimba,
Bikira atachukua mimba,
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Ndio. Mungu pamoja nasi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Nifuate sasa vizuri.
Now follow me very well.
Biblia inasema, asema kabla.
The Bible says that before,
Kuna neno moja mkiingereza nimepekua dictionary
there's a word in English that I looked through the dictionary,
lakini sikuipata mkiswahili.
but I didn't find it in Swahili.
Lakini kama kuna mtu mmoja anafahamu, ile neno ni bypass.
If somebody knows it,
Sijui maana yake nini.
bypass,
Bypass maana yake nini? Ha? Bypass.
kupitilizia,
Hapana.
bypass. It's over.
Unajua, acha niwape picha.
Let me give you a picture.
Sababu doktrine ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ndio inaleta utata. Na usipoelewa hii, msingi wetu wa wokovu ni kama unayumba.
Because the doctrine of the birth of Jesus Christ brings really complication.
Bwana asifiwe sana.
If you don't understand this, in Egypt,
Pale Misri, wana wa Israeli, Biblia inasema wakati wana malaika wa hukumu alipita,
the children of Israel, the Bible says, when the angels of death went over or passed by,
yeye aliona damu.
He saw the blood.
Na damu ilikuwa kwenye miimo ya milango na nini na madirisha.
And the blood was shed on the doors and the windows.
Si ndio vile, Wana wa Israeli walikuwa ndani, lakini malaika alipita, wao wako ndani, lakini wale wenye hawakutia damu wao ndio walipata hukumu ya mauti.
The children of Israel were inside. The angels of death passed over, but the ones who did not put the blood on the doors, those are the ones who fall into the judgment of death.
Si ndio vile, eh? Kwa hiyo wakati walikuta malaika anakuta nyumba ya Mwisraeli anafanya hivi,
So when the angel find the blood on the Israelite, it passed because of the blood.
Anapita. Sababu ya damu. Ile ndiyo kupita.
That's how to pass.
Wakati ya kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ile ndiyo tunaita Pasaka.
The time of the death of Jesus Christ, that's what we call Passover.
Lakini wakati wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inasema kabla uwezo wa Roho Mtakatifu na ule ni bikira, si ndio?
But the birth of our Lord Jesus Christ, the Bible says that before the Holy Spirit and that's a virgin.
Maneno matatu.
Those are the three words.
Sasa kwa hiyo Mkiingereza wanasema bypass, na hiyo ni Mungu tu ndiye aliyeamua yawe vile.
And in English, he said to bypass. And that is only God. He's the only one who judged to be like that.
Hautathibitisha kwa vitabu vingine.
You cannot.
Hiyo ni Mungu pekee aliyeamua.
He's the only God
Amen.
Bwana asifiwe sana.
who judged to be like that.
Amen, amen.
Kwa hiyo bypass ni kama hivi, unakusudia kufanya kitu, sasa unapita pembeni.
So bypass It's like this, that you want to do something and you go bypass or by side.
Sijui mnanielewa.
Amen.
Amen.
Mnanielewa, eh?
Amen.
Kama nakusudia kibaya kwa Neema, sasa baadaye roho inasema no, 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 no.
If I want to do something bad to Neema, but my heart tells me not to do it, I bypass her and I continue.
Bas, napita pembeni, naendelea. Kwa hiyo ni kama vile najiepusha naye.
That I'm staying away from her.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo sasa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Isaya anasema bikira atachukua mimba, huku Mathayo anasema kabla,
For that reason, the birth of our Lord Jesus Christ, Isaiah said the virgin will conceive. And here Isaiah said before.
na anasema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
He said through the Holy Spirit.
Tena Mathayo anasema huyu ni bikira.
And Matthew said this is a virgin.
Kwa hiyo Mungu alikusudia kupita pembeni ili huyu Yusufu asimguse huyu.
That God, he made it part, he bypassed so that this Joseph cannot touch Mary.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Nafikiri mnanielewa.
Amen.
Kwa nini sasa Yusufu asimguse huyu?
Why Joseph shouldn't touch Mary?
Ni sababu Biblia inasema hivi, asema huyu ni Adamu wa pili, si ndio vile?
It's because the Bible says that this is the second Adam.
Amen.
Adamu wa kwanza yeye ndio alibeba dhambi asili.
The first Adam, He's the one who took the sin in the nature.
Lakini sasa hii mbegu sasa yenye inakuja kuzaliwa, na Biblia inasema bikira atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
That now that this seed is being born, and the Bible says that a virgin will conceive through the Holy Spirit.
Kwa hiyo inabidi Mungu mwenyewe alete mbegu yake.
So he has to, God himself has to bring his own seed.
Iko je? Mimi najua Biblia inasema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
How will it be that I
Amen.
Amen.
know it's by the Holy Spirit?
Amen.
Sasa mbegu yake anamupa huyu.
For his seeds, he gives to Mary.
Kwa hiyo sasa bypass huyu hapana.
That Joseph has to bypass.
Amen.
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 Hapa ndiyo panakuwa muujiza, sababu uamuzi wa Mungu ni wake yeye peke.
That's where the miracle is. Because the judgment of God is himself. For himself.
Aliamua mbegu yenye inakuja sasa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
He decided that the seed that is coming is through the Holy Spirit.
Na kwa nini alifanya bypass?
And why? Why did he bypass?
Sababu ingalikuwa mwanadamu na mwanadamu wanakutana, ile mbegu ingalikuwa na asili ya dhambi.
Because if it was a man and a man who meet, human beings, that seed who have to have the
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
nature of sin.
Sasa huyu mwenye anakuja kuzaliwa, yeye hana asili ya dhambi, na ndiyo Biblia inasema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Now who the one who's being born, he doesn't have the nature of sin. That's how the Bible says.
Amen, amen.
The Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtu akikuuliza,
So if somebody asks you,
umesema nimefunzwa mengi na Roho wa Bwana na mimi nasimama imara, sema amen.
Amen, amen.
if somebody asks you, tell them I've been taught by the Holy Spirit.
Sasa hiyo ndio wanaitwa bypass, na hiyo ni uamuzi wa Mungu.
And now, and that's what it's called bypass. That's a judgment of God.
Sasa mbegu hii Haikujua dhambi.
This seed It did not know sin.
Amen.
Amen.
Kwa nini haina
Amen.
Why?
dhambi?
Why it doesn't have a sin?
Ni sababu angalikuwa na dhambi, kazi ya msalaba ingalikuwa bure.
It's because if he had sin, the job of the cross would be in vain.
Sababu Biblia inasema hakujua dhambi, lakini alijifanya ili apate kukomboa wewe na mimi.
Because the Bible says that he did not know sin, but he made himself sin so he can save you and I.
Amen.
Kwa hiyo huyu anakuja kuzaliwa
Amen.
So the one who's been born, he's faithful 100%.
yuko kamilifu kwa ajili ya yeye kwenda msalabani ashinde mauti na dhambi zetu.
So he can go on the cross and conquer all the sin.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nafikiri mnanielewa eh?
I believe you understand me.
Ndiyo.
Mnaweza kukaa, asante.
Amen.
Kwa hiyo sasa habari za asema Bikira Maria na Yusufu, Biblia inasema asema Yusufu
For that reason, the story of a Virgin Mary and Joseph, the Bible says that Joseph,
alijua, oh, huyu eko mjamzito.
he knew that this young lady, she's pregnant.
Sasa Biblia inasema Yusufu alikuwa mwenye haki.
The Bible says that the Bible says Joseph was a faithful.
Sasa na ikiwa wewe unachumbia na inajulikana, tunajifunza, kumbuka, tunajifunza kuhusu unabii.
And if you have a fiancé and it's well known, we are learning about the prophets.
Bwana asifiwe sana. Usitoke kwenye topic.
Do not come out of the topic.
Hapo zamani ukichumbia binti, wana wa Israeli walikuwa waaminifu.
In the old days, if you engaged to a lady, the children of Israel, they were faithful.
Haiko siku ya leo mtu anachumbia inakuwa girlfriend na boyfriend, munakamatana kwenye mikono, munaenda kumakafe, munaenda kumahotel.
It's not today that somebody, you have a fiance, you become boyfriend and girlfriend, you're going to the cafe, you are going to the hotel.
Hapo zamani haikuwa hivyo.
In the old days, it was not like that.
Sasa lazima awe bikira.
They have to be a virgin.
Sasa ikijulikana yule bikira ana mimba, lazima uende uripoti, na ukiripoti yule binti anapigwa kwa mawe.
If it's known that that virgin, that she's pregnant, you have to go and report her. And when you report her, that this woman will be stoned.
Nafikiri mnanielewa.
I think you understand me.
Sasa Biblia inasema, asema Yusufu sababu alijua bikira yeye ana mimba,
Now the Bible says that Joseph, because he knew that the virgin was pregnant, he wanted
akataka kukwepa bila kumwaibisha, bila kumwaibisha, sababu alijua nikiripote batamuua, batampiga kwa mawe.
to run away without shaming her. Without shaming her. Because he knew, if I report her, they'll stone her, they'll stone her.
Hata yeye mwenyewe bikira akaona, na ndiyo sababu aliuliza itakuwaje mimi niko bikira?
Even herself, the virgin. And that's how she asked how.
Sababu kominote ikijua mimi nina mimba,
That's why she asked, how is it going to be? Because if the community knows that I'm pregnant, I'll be shamed.
sababu mimi njo nitaibika. Na ndiyo sababu Maria aliuliza jambo hili litakuwaje?
And that's the reason why Mary asked, how will this be?
Na ndipo akapata message, asema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
And that's how she got the message. That is through the power of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na ndiyo sababu wakati unachumbia, wewe unayechumbia unajilinda mpaka siku utakapofanya harusi.
And that's the reason why when you have a fiance, the one that you are being fianced, you keep yourself until your wedding day.
Na kipindi hicho kilikuwa cha mwaka mzima.
And that period was almost a year.
Ukisoma katika kitabu cha Kutoka na Kumbukumbu la Torati, inasema ikiwa wewe uko katika jeshi,
If you read Exodus and Deuteronomy, that if you were in the military, they'll take you out of there.
watakutoa huko, wanakutia nyumbani, hautapigana tena, hautaenda vitani, utasubiri mpaka ile siku utakapooa.
They'll put you at home. You will not go to war anymore. You wait until the day you marry.
Na maandalizi yenye uko nayo inakuwa maandalizi ya kusema mimi niko najiandaa kwa ajili ya kuoa.
And the preparation that you have, it's a preparation that me, I'm preparing myself to marry.
Na yule binti mwenye ameposwa, kuna kuwa kitu fulani utie.
And that woman, the one that has been fianced, there is something that you have to put on.
Siku hizi wanatia pesa,
These days they put money,
lakini wakati nilipokuwa kwetu niliona baba moja kwa kubook binti kwa ajili ya kijana wake, alienda kukata ngazi akatia, na mkini ikajua, asema mkini ikajua, ikasema yule ameposwa na fulani na baliisha tia kifunga mlango.
but back home when I was at home, I saw one man, for them to hold on to this lady, to hold on the lady that the son will marry. Amen. And the whole community knew that that lady is behold by somebody, and they put something, a sign to say that they're going to be their wife.
Sasa kama yule binti amechukuliwa na kijana mwingine, yule kijana atakayemchukua atarudisha vyote Vyote kwa yule kijana alikuwa amemposa.
But now, if that woman is taken by another man, the one who will take her, He will return everything. He will return everything to the first person who behold her.
Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sababu nataka nikwambie Mkristo,
Amen, amen.
And that's why I want to tell you, all this, it happened because the scripture says
haya yote yalifanyika sababu maandiko inasema, asema Roho Mtakatifu alimwambia Yusufu kupitia ndoto, asema usimuache yule Mariamu, sababu ni kwa mimba anayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
that the Holy Spirit told Joseph through the vision or dream that do not leave Mary because the pregnancy that she has is through the power of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu
Amen, amen.
For that reason, the Holy Spirit that controlled everything.
njo ilicontrol kila kitu. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu mwenye leo hii tunasherekea, tunasherekea.
So the birth of our Lord Jesus Christ, the one that we are celebrating today, that we're celebrating today, the Bible says that he was born and by the virgin so that he cannot know sin.
Biblia inasema alizaliwa na bikira ili asijue dhambi. Kwa hiyo doktrina ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuzaliwa na bikira, na ukikataa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake wewe unakataa nguvu ya wokovu yenye yule alienda msalabani, aliyekufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, una deny the wokovu.
So the doctrine of the birth of our Lord Jesus Christ, to be born by a virgin, and if you refuse the birth of our Lord Jesus Christ, it means you refuse the power of salvation that the one who went on the cross, the one who died for you and I, you are denying the salvation.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu tumetabiriwa,
And that's how we were prophesied
asema bikira atachukua mimba, na kitu kinachothibitisha maandiko inasema kabla.
that a virgin will give birth. And what confirmed this, the scripture says that before, that you don't have anything, you and I, is to believe only.
Kwa hiyo hauna chochote, mimi na wewe ni kuamini tu, ni kuamini tu.
Is to believe only.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiyo aliyefanya jambo hii yote ifanyike.
The Holy Spirit. The Holy Spirit. He did all this so he can happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
So the birth of our Lord Jesus Christ, the one who's been born, his Messiah, he's a son of God.
huyu anayezaliwa ni Masihi, ni mwana wa Mungu, hakujua dhambi na ni mkamilifu na ni pekee, na sababu hakujua dhambi ili apate kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi yako na dhambi zangu, na kilichomwezesha ndio hii tunayojifunza leo.
He did not know sin and is faithful and is the only one. And because he did not know sin, so he can be a sacrifice offering for your sin and my sin. And what made him conquer is what we are learning today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Unabii wa pili, Mathayo 2.
The second prophecy, Matthew chapter 2.
Tusomee Mathayo 2
If you read for us Matthew chapter 2,
16,
16,
na mwingine atusomee Yeremia 31.
and another one, somebody can read Jeremiah 31, Jeremiah 31,
31 na mstari wa 15.
15.
Tusomee kwa haraka.
If you can read for us.
2:16 nasema,
Ni habari za Herode, tulishaimbiwa na tunazifahamu. Tusomee.
ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana,
Aha.
akatuma watu
Akatuma watu.
akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani.
Amen. Inatosha. Yeremia 31:15.
Jeremiah 31, 15.
15. Kama unasoma Yeremia,
If you read Jeremiah,
Yeremia 31 na mstari wa 15, kwenye Biblia yako utakuta tena wanaandika Mathayo 2:16.
if you read Jeremiah 31, 15, your Bible, you'll find the reference of a verse of Matthew.
Uangalie pale utaona.
If you have a book that has reference, you'll see it.
Inasema, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako.
Tusomee. Ndiyo. Ehe.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa hawapo. Bwana asifiwe sana.
Because they are no more. Amen.
Amen, amen.
Kwa nini Mathayo alichukua andiko hili?
Why Matthew took this verse?
Kwa nini Mathayo alitumia unabii huu?
Why Matthew used this prophecy?
Maandiko inasema Asema wakati Mungu hakupendezwa na Yuda,
The scripture says That when God was not pleased with Judah,
manake ufalme wa Israeli iligawanyika katika falme mbili.
that the children of Israel was divided into two kingdoms.
Ufalme wa kwanza ulioenda na makabila 10 uliojulikana kwa Israeli,
That one kingdom went with 10 tribes of children of Israel.
na ufalme wa pili ni yule ufalme wenye uligawanyika kukawa kabila mbili, Yuda na Benjamin.
And the second kingdom is a kingdom that there was two tribes, Judah and Benjamin.
Na sasa ule ufalme unajulikana Yuda.
And that tribe is known in Judah.
Sasa kwa nini Mathayo alitumia mfano huu?
And now, why Matthew used this example?
Hapo zamani wakati wana wa Israeli au tuseme Yuda ilivyoenda utumwani,
Then the old days, when Judah went to be slaves,
hawakuwa naenda na watu wote moja kwa moja Babeli, hapana.
they did not go all of them at once in Babel, no.
Wa Babeli walienda Yuda
In Babel, they went, the tribe of Judah, and they capture them,
wakichukua mateka, wanaenda nao katika mji uliojulikana Rama.
and they take them into a city that was known to be called Ramah.
Wewe ukifika pale uko na watoto, uko na baba, uko na familia mzima.
And when you reach there, you have children. If you have a husband, you have a whole family.
Sasa mukifika pale, na ndiyo panakuwa mchakato, wanaanza sasa.
And when you reach there, that's where the issue was. Now they start.
Ukiwa na mtoto wanakunyang'anya mtoto, na yule mtoto wakikunyang'anya wanaenda naye sehemu nyingine, na hautamuona tena.
If you have a son, they'll take your child away. And when they take that child away, they'll take the child as a different city, and you will not see the son or the daughter again.
Sasa wale watu wazima ndio wanawapeleka Babeli.
And now all the older ones, and they take them to Babel.
Amen.
Amen.
Watu wazima wanaenda Babeli, watoto wanawapeleka sehemu ingine.
Older people, they take them to Babel, and children will be taken to different cities.
Na ndiyo sababu nabii Yeremia anasema Raheli analia,
And that's the reason why Prophet Jeremiah, that he said that Rachel is crying
sababu wakisha kukutenganisha na mtoto, na wewe unajua yule mtoto hautamuona tena, lazima unaingia kwenye kilio.
because if they separate you from your children, and if you know that you're not going to see that child again, that you enter into mourning or crying.
Na ndiyo hapa anasema Raheli hata afarijiwe,
And that's why here it says that Rachel should be consoled.
anakataa, sababu yule mtoto hatamuona tena.
She denies it. She denied to be comforted because she's not going to see the children again.
Kwa nini hukumu ile ilitokea?
And why this judgment came?
Ni sababu ya dhambi ya wana wa Israeli.
Because of the sin of the children of Israel.
Na Mungu alisema nyinyi mutaenda utumwani.
And God said that you're going to be slaves.
Kuwa katika nchi ya ahadi haimaanishi ni garanti kuwa pale, lakini mkitaka kuishi lazima munitii, na msiponitii mimi Mungu nitawafukuza tena.
And for you to be in the promised land, it doesn't mean it's a guarantee to stay there. But if you want to live, you have to obey me. And if you don't obey me, me God, I will take you out again.
Na ndiyo sababu nabii Yeremia anasema
And that's how Prophet Jeremiah says
pale Rama Raheli analia, sababu anaona watoto wake wananyang'anywa, wanaenda na huku anakataa kufarijiwa.
that there in Ramah, Rachel is crying because she sees the children are taken captive. And here she denies to be comforted.
Na picha ya Raheli, na Raheli inamaanisha ni mama wa taifa.
And the picture of Rachel, and Rachel means the mother of nation.
Na ndiyo sababu Mathayo alitumia mfano huu, asema ya kuwa huyu Yesu atakayezaliwa, huyu Yesu atakayezaliwa, wakati watakapotangaza mfalme amezaliwa, wafalme wote watatafuta kumuua.
And that's how Matthew says, he used this example that he said that this Jesus that will be born, this Jesus that will be born, when they will announce that the king is born, all the kings, they want to kill him.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo,
amen.
And that's how the book of Matthew says that these wise men, when they saw the star, they said, let's go over there, let's go over there, let's go over there.
asema hawa watu wa majusi walipoona nyota wakasema twende kule, twende kule, twende kule. Walipoenda jikuta kunyumba ya Herode, na walipojikuta katika nyumba ya Herode, asema Herode, wewe hauna habari, katika Bethlehemu mfalme amezaliwa.
And they find themselves in the house of Herod, or the king Herod. And when they find themselves in the kingdom of Herod, they say, do you know that in Bethlehem a king is being born?
Biblia inasema wakati Herode aliposikia moyo wake ukafadhaika, kwa lugha nyingine ukasikia chuki, ukasikia chuki.
The Bible says that when Herod heard this, his heart was bothered. In another language, he said he had hatred.
Na ndipo akaita watu wake wote wenye akili na hekima, asema muniambie habari za huyu mfalme anayezaliwa.
And that's how he called all his people, all the wise people. He said, tell me about this king who be born.
Wakamwambia asema imetabiriwa, asema mfalme atazaliwa.
And they told him, yes, it's been prophesied that truly a king will be born.
Oh, Akatoa sasa ujanja.
And that's how he brought his advice.
Asema, mwende mtafute kwa makini.
He said, "Go and search really quickly.
Mkimpata muje muniambie na mimi niende nimwabudu.
If you find him, bring him so I can go and worship him."
Lengo haikuwa kwenda kumwabudu.
The purpose was not to worship him, but his purpose to know where he is so he can kill him.
Lengo ilikuwa kujua penye iko apate kumuua. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sababu wakaamuru,
Amen, amen.
And that's how he commanded that all the children under 2 should be killed.
asema watoto wote wa miaka 2 lazima wauawe. Je, kuna genocide kushinda ile?
Is there another genocide like that one?
Hakuna. Asema watoto wote waliuawa.
No. He said all the children were killed.
Ndiyo sababu kuzaliwa kwa huyu mfalme ulimwengu haikufurahi.
And that's a reason why the being born of this king, the world was not happy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the
Amen,
Ulimwengu haikufurahi sababu mfalme wa wafalme amezaliwa na jina lake ndiye Yesu Kristo.
The world was not happy. Because the King of Kings is being born, and his name is Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sababu ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, unapoeleza sema habari za mfalme Yesu Kristo, Nafikiri watu watakushangaa sema mfalme Yesu, wewe umechanganyikiwa.
Praise the Lord. And that's how if you read in the book of Acts, if you talk about the story of the King Jesus, they'll tell you the King of Jesus, you are confused.
Na kinyongo itakuwa. Ufalme, asema mfalme amezaliwa.
That a king is being born, and that's a reason why Bethlehem, all the children under 2, they got killed.
Na ndiyo sababu Bethlehemu, watoto wote wa miaka 2 walinyongwa, damu ilimwangika.
Blood was shed.
Mfalme hakujali, mfalme hakujali.
The king did not care. The king did not care.
Kwa hiyo haya yote, Mkristo, yametabiriwa sababu habari za mfalme wa wafalme, na ndiye Yesu Kristo, na ndiye jina lake Yesu Kristo.
And all this, Christian, it was prophesied because of the story of the King of Kings, that is Jesus Christ. And that's his name is Jesus.
Biblia inasema, asema huyu ni Mwokozi, huyu ni Mwokozi.
The Bible says that he is a savior. He is a savior.
Maana yake Mwokozi ni Mwokozi atakaye komboa ulimwengu kwa dhambi zetu.
The meaning of a savior, he is a savior that he will save
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
us from our sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu wafalme wa hapa chini ya jua hawaelewi, kuliko kumpenda wanamchukia, sababu wao wanakosa kujua huyu mfalme tunayetangaza ni mfalme Yesu Kristo atakaye.
And that's why the kings of this world do not understand. They deny him because Amen.
Oh, nimekuacha nyuma, endelea mama.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua nimechangamka sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mfalme tunayetangaza, kuliko ulimwengu impende, lakini ulimwengu inamchukia sababu habari zake ni kuachana dhambi, muache kuiba,
For this king, the one that we are announcing, instead of the world to love him, the world denies him because his story is to leave sin, that stop stealing,
muache uzinifu.
Stop doing adultery.
Na wafalme hawataki hivyo, wanataka kuiba, wanataka uzinifu, wanataka madaraka, lakini mfalme Yesu Kristo, oh, anakuja, amezaliwa ili alete amani.
And the other kings that don't want, they want to steal, they want to do adultery, they want position. But the King Jesus, he comes. He's been born so that he can bring peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mfalme wetu Yesu Kristo, na ndiyo sababu ikieleza habari za Yesu, ukisema huyu Yesu anatawala maisha yangu, nasema itakuwaje?
For that reason, our King Lord Jesus Christ. And that's why when you talk about the story of Jesus, and you tell them this Jesus that he have taken over my life, they ask you, how will it be?
Asema ameniokoa kutoka dhambi, ameniokoa katika dhambi.
That he has saved me from sin. He has saved me from sin.
Na ndiyo sababu matendo yako na matendo yangu,
And that's why your behavior or your deeds and my deeds, if I work
ikiwa kazini, ikiwa mahali popote, wanaona uko tofauti.
and wherever you are, they see that you're different.
Angalia habari za Mtume Paulo,
Look at the story of Apostle Paul.
walifungwa sababu ya kutangaza habari za Yesu Kristo.
They were arrested because of preaching about Jesus.
Wakina Petro walifungwa sababu ya kutangaza habari za Yesu Kristo.
Peter were arrested because they were preaching about the story of Jesus.
Stefano walipigwa kwa mawe sababu ya kutangaza habari za Yesu Kristo.
Stephen was stoned because they were preaching about the story of Jesus Christ.
Injili ya Yohana 1:14.
In John 1:14, the Bible says, if you can read for us,
Maandiko inasema, tusomee tafadhali, na mwingine atusomee Mathayo 1:21.
and another person to read for us, Matthew
Tusomee.
Yohana 1:14 nasema,
John 1:14.
naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli, Na kweli.
Atokaye kwa Baba, amejaa neema Na kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa Mkristo, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, neno likafanyika mwili.
For that reason, Christian, the birth of our Lord Jesus Christ, the Word became flesh.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ukitaka kumwona Mungu,
Amen.
So if you want to see God,
oh, mjue Yesu Kristo amejaa neema na kweli.
know Jesus Christ, that is full of mercy and true.
Mathayo 1:21 inasema hivi, huyu anayezaliwa jina lake ni Yesu Kristo na yeye ni Mwokozi.
Matthew 1:21. It says this, the one who's been born, his name is Jesus Christ, and he is a savior.
Swali sasa ni hii.
The question is, praise the Lord.
Bwana asifiwe sana. Swali ni hii, kwa nini kuwa katika Yesu Kristo?
The question is, why to be in Jesus Christ?
Kwa nini kuwa katika Yesu Kristo? Ya kwanza, wakati unapokubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yako au maisha yangu,
Why to be in Jesus Christ? The first thing, when you accept to have the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior of your life,
tunakuwa na mwanzo mpya.
we have a new beginning.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Tuna mwanzo mpya.
Amen.
We have a new beginning.
Mtume Paulo anasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5:17
Apostle Paul in 2 Corinthians 5:17,
asema ya kale yamefanya nini?
that the old has died and now it's a new thing.
Na sasa ni nini? Kwa nini kung'ang'ania maisha yako ya jana?
Why are you holding to your yesterday's life?
Kwa nini kung'ang'ania pase yako?
Why are you holding to your past?
Ukiwa katika Yesu Kristo na unaacha atawale maisha yako na maisha yangu, tunakuwa na mwanzo mpya.
When you are in Jesus Christ and you let him take over your life or my life, we have a new beginning.
Na ndiyo sababu ukiangalia katika kitabu cha Mathayo inasema ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
And that's how you, if you see in the book of Matthew, it says that the generation of Jesus Christ,
Na ukiangalia kusoma majina pale utakuta Rahabu eko ndani.
and if you read all the names, you'll find Rahab, she's there.
Rahabu alikuwa nani? Alikuwa kahaba.
Rahab, who was she? She was a prostitute.
Utakuta Rutu eko mule ndani.
You see Ruth was there.
Utajiuliza, lakini japo ule mrorongo wote wa majina, Yesu hakujua dhambi.
You ask yourself, though of all the names in the generation, Jesus did not know sin.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Na sababu hakujua
Amen.
And because he did not know sin,
dhambi, ndiyo sababu mimi na wewe tukimkubali tunakuwa na mwanzo mpya na tunakuwa na maisha mapya.
and that's why you and I, when we accept him, we have a new beginning and we have a new life.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 hadi 14, maandiko inasema, asema Mtume Paulo anasema, asema mimi siangalie, hii ni maneno yangu lakini picha ndiyo hii.
In the book of Philippians 3, 13 and 14, the scripture says that Apostle Paul says, These are my words, but this is the vision I'm seeing.
Asema siangalie yaliyopita, bali naangalia yaliyo mbele.
That I'm not seeing everything that passed, but I'm looking at what is forward.
Mkristo ukimjua Yesu Kristo, kuna matumaini huko mbele.
Christian, when you know Jesus, there is hope in the future.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na pia Yeremia kwa kufariji Raheli
And Jeremiah, to comfort Rachel, he told her,
alimwambia, asema kuna matumaini, Mungu atafanya jambo jipya.
there is hope. God will do a new thing.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Mungu atafanya jambo jipya
Amen.
God will do a new thing if you go back to him.
mkimrudilia yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Ya pili,
The second thing, God,
Mungu anatumia vyombo vidhaifu.
he used the weaker vessels.
Kwa hiyo mimi na wewe tuko hapa,
You and I are here.
historia yako isikuponde ponde,
Don't let your history break you.
lakini Mungu anataka kufanya jipya.
But God wants to do a new thing.
Amen.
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 Injili ya Yohana
In the book of John
sura ya 8.
8.
Yeah.
8.
Injili hatutasoma, nitaeleza.
Amen.
Au tutasoma sura ya 8 mstari wa 11.
John 8:11.
Injili ya Yohana sura ya 8.
John 8,
Maandiko inasema kuna mwanamke mmoja alifumaniwa, na ndipo Mafarisayo wakamkamata, wakaenda naye kwa Yesu, wakaenda naye kwa Yesu, wakamwambia, asema huyu mwanamke tumemkamata, amefanya uzinifu, na sheria yetu lazima tumpige mawe, lazima tumpige mawe.
the scripture says, there's a woman that she was captured. And the Pharisee captured her. And they took her to Jesus. They took her to Jesus. They told him that this woman, we have captured her, that we've caught her doing adultery, and our law, we have to stone her. We have to stone her.
Yesu akaandika chini, hakuwa anachorachora Kidole chini, lakini wakaendelea kusisitiza, wasema huyu lazima tumpige mawe.
Jesus wrote on the ground. He was drawing on the ground. And they continue emphasizing that this woman, we have to stone her.
Mstari wa 11 tusomee, inasemaje?
And 11, what does he say?
Injili ya Yohana 8:11.
John 8:11.
Tusomee.
Mstari wa 11 unasema, akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikukuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Amen.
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 Sasa wakati Yesu alipokuwa anaandika chini na huku wanamuuliza, asema huyu mtu lazima apigwe kwa mawe.
Now, when Jesus was writing on the ground, and here they're asking Jesus, this woman has to be stoned.
Yesu akainua kichwa akawaambia, asema ni nani mwenye hakutenda dhambi achukue jiwe ampige?
And Jesus lifted up his head and he asked them that who among you haven't sinned had to take the first stone and stone her?
Ni nani mwenye hakutenda dhambi achukue awe wa kwanza kuchukua jiwe ampige, ampige?
Who hasn't sinned to be the first one to take a stone and stone her and to beat her?
Maandiko inasema, maandiko inasema, asema umoja umoja akatoka, umoja umoja akatoka, kukabakia yeye na Yesu.
The scripture says the scripture says that one by one left, one by one left, and it was only him and the lady.
Na ndipo Yesu akamwambia, asema mimi sikuhukumu, lakini nakwambia nenda usifanye dhambi tena.
And that's how Jesus told her that I do not condemn you, but I tell you, go and do not sin anymore.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, kuna vitu viwili.
For that reason, there's two things.
Yesu akauliza, ni nani mwenye hakutenda dhambi?
Jesus asked, who among you hasn't sinned?
Ni nani hakutenda dhambi?
Who among you hasn't sinned?
Oh, Mkristo, ulimwengu mzima, sisi wote tumetenda dhambi, sisi wote tumetenda dhambi, na sisi wote tunahitaji Mwokozi, tunahitaji Mwokozi, na yule Mwokozi pekee ndiye Yesu Kristo.
Christian, the whole world, all of us, we have committed sin. All of us, we have committed sin. And all of us, we need a Savior. We need a Savior. And this Savior is the only one, is Jesus Christ.
Hakujua dhambi, lakini yeye alijifanya kuwa mwenye dhambi sababu yako na kwa ajili yako.
He did not know sin. He became sin because of you and I.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo
Amen, amen.
For that reason, Christian, the one who's been born, he's the King of kings, and he is the Messiah.
huyu anayezaliwa ni mfalme wa wafalme, na yeye ni Masihi. Alikubali kutoa maisha yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili mimi na wewe tupate kukubaliwa naye.
He accepted to give his life for you and I, so that you and I can be accepted by him.
Bwana asifiwe sana.
Amen,
Praise the Lord.
Wakati unapomwamini
amen.
And the time you believe in him, you have counted that you have been saved.
wewe unahesabiwa umeokoka, na ndipo maneno ya Yesu inasema, nenda zako usitende dhambi.
And that's how the scripture of Jesus says that go, do not sin anymore.
Kwa hiyo highway yetu, njia yetu tunayotembea ni kuwa tusitende dhambi tena.
That our way, so that we don't sin
Bwana
Amen.
again.
asifiwe. Bwana
Amen.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Maisha yetu mwaka huu, jitahidi usitende dhambi.
That our life this year, try do not sin.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Jitahidi usitende dhambi.
Try for you to not sin.
Amen.
Amen.
Kuna dhambi zingine za rohoni kule usije ukapasuke bure,
Amen, amen.
The sin of our hearts, you will find just high blood pressure.
utapata pressure. Unajua njia ya kutokutenda dhambi?
You know the way of not sinning
Anza kugairi mambo mengine, anza kugairi.
is to leave other things. Is to leave other things.
Mtu akikutendea mabaya, ignore.
When somebody does something, just ignore them.
Mtu akikutukana, ignore.
When somebody insults you, ignore it.
Mtu akikusema vibaya, sahau, na utasikia moyo wako utatembea bila kutenda dhambi.
Somebody said something bad about you, forget it. And you feel your heart that you walk without
Bwana
Amen.
falling.
asifiwe sana. Huyu ndiye
Amen.
Praise the Lord.
Masihi Yesu Kristo aliyefanya maisha yako na maisha yangu oh, iwe tofauti, iwe tofauti.
That is Jesus the Messiah, that who made my life and your life to be different. To be different.
Biblia inasema, oh, Biblia inasema hakutenda dhambi.
The scripture says, the scripture says that he did not commit sin.
Oh, usitende dhambi, usitende dhambi, usitende dhambi, usitende dhambi.
Do not commit sin. Do not commit sin. Do not commit sin. Do not commit sin.
Kwa hiyo Yesu Kristo kuzaliwa kwake, utasoma unabii toka Agano la Kale, utabarikiwa sana.
For that reason, Jesus, his birth, you read prophecy from Genesis, you'll be blessed.
Yesu ni mwana wa Mungu, neno lilifanyika mwili apate kuchukua udhaifu wako na udhaifu wangu, ili tuitwe wana wa Mungu,
Jesus is the Son of God. The Word became flesh so he can take all your weakness and my weakness, so we can be called the children of God, so we cannot commit sin.
tusitende dhambi. 2025 usitende dhambi.
2025, do not commit sin.
Mwambie mwenzako, nitajitahidi sitatenda dhambi.
Tell your neighbor, I'll try my best not to commit sin.
Wengine sioni wanaambia, naona tu wananiangalia.
Tell your neighbor, I'm going to try my best and not commit sin.
Ambia aliye karibu yako. Bwana awabariki.
May.